Serikali ilikuja na mpango mzuri sana wa kuhamasisha wakulima kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za uzalishaji wa mafuta. Lakini Mheshimiwa Spika, wananchi walihamasika wakalima kwa msimu mmoja. Baada ya hapo msimu wa pili, Mheshimiwa Spika, bei iliporomoka. Lakini baada ya bei kuporomoka, serikali ikatoa fursa ya kupunguza kodi kwenye uagizaji wa mafuta nje ya nchi. Kwa Mheshimiwa Spika, leo tunavyozungumza, wananchi wamekata tamaa kulima mchikichi, kulima alizeti kwa sababu bei imeporomoka. Lakini pili, wale waagizaji wa mafuta ama watu wenye viwanda vya mafuta ambao wanapewa fursa ya kuagiza wameona ni afadhali, ni rahisi kuagiza mafuta nje kuja kuyaleta humu ndani na kuyachakata na kuuza badala ya kununua mazao yaliyoko humu ndani. Sasa kama taifa bado tukiendelea na hali hii, hakika bado hatutafikia lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea kama nchi ya kuhakikisha kwamba tunatamani tuzalishe vya kwetu, kwa sababu uwezo tunao, ardhi tunayo, nguvu kazi tunayo. Ni kwa nini serikali tuendelee kuagiza mafuta nje? Tunatumia fedha nyingi kuagiza mafuta nje. Kwa hiyo niombe Wizara ya Kilimo irudi kwenye mkakati wake na malengo yake ya kuhakikisha tunapata mbegu zilizo bora, lakini pili tunahakikisha kwamba zao hili linasimamiwa na linakuwa na bei, na tunahakikisha wanunuzi wanakuwepo na tuweke bei elekezi hususan kwenye zao la alizeti. Leo zao la alizeti limekuwa kila mmoja anaenda kununua kwa bei yake. Kwa Mheshimiwa Spika, niombe sana Wizara ya Kilimo watusaidie kwenye hili ili tuweze kuondokana na adha kubwa ya upatikanaji wa mafuta kwenye taifa letu. Mheshimiwa, jambo jingine nihamie Wizara ya Viwanda, ambayo hii pia itakuwa pamoja na Wizara ya Kilimo. Swala la stakabadhi ghalani. Swala la stakabadhi ghalani, Mheshimiwa Spika, nina mambo mawili. La kwanza, ni lazima serikali inapokwenda, aidha ni wadau ama mtu mwingine yote ama serikali, mnapoenda kujenga haya maghala, msijenge maghala mjini, jengeni vijijini ambako wananchi ndiko wanakolima, ndiko mazao yao yalipo, ili tuweze kuwasaidia wakulima wetu, moja, kutokupoteza mazao mengi kwenye wakati wa usafirishaji. Maghala yakiwa kule, mazao ya wananchi hayatapotea kwa sababu yatakuwa wanapeleka eneo ambalo ni karibu. Lakini mkiyapeleka huku mijini, kwa kweli, pili, gharama yao inakuwa ni kubwa sana ya kusafirisha kutoka mashambani mpaka kuyafikisha kwenye hayo maeneo ya maghala. Kwa niombe Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Viwanda, mnapokwenda kujenga maghala ama kuhamasisha wadau kutujengea maghala, waende wakajenge maeneo ambayo wakulima wanapatikana. Lakini jingine, Mheshimiwa Spika, ni swala zima la mazao yanayokwenda kwa msimu kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani ama yatakayouzwa kwa kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Mheshimiwa Spika, mfumo huu ni mzuri na tunatamani Watanzania wote leo kwa mazao yote yaweze kutumia mfumo huu ili wakulima wetu waweze kupata tija ama waweze kupata faida. Lakini changamoto iliyopo, Mheshimiwa Spika, elimu bado iko chini sana. Kwa hiyo serikali, Wizara ya Viwanda pamoja na Wizara ya Kilimo, tuwaombe mtusaidie. Kwa mfano sasa hivi wakulima wetu ndio wako kwenye msimu wanalima. Tuombeni mwanze kutoa elimu, muambie ni mazao gani kwanza safari msimu huu yataingia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Wapeni elimu na pia wapeni na bei ambazo zitakazouzwa kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, badala ya kwamba wakulima wameshajilimia, wamemaliza, anataka kwenda kuuza kwa bei hii, nyinyi mnakuja mnaleta watu wanakuja kununua kwa bei hii. Hiki kitu kinaleta mkanganyiko na inakuwa si sawa. Lakini pili, mtu anakuwa ameshajipangia kwamba naenda kuuza leo nikafanye mahitaji yangu fulani. Wewe unaenda unamzuia ndani ya wiki, wiki mbili, mwezi, hujamlipa fedha yake. Inakuwa si sawa na hatuwatendei haki sana wakulima. Kwa hiyo niombe, anzeni elimu leo, tangazeni mazao ya msimu huu yatakayokwenda kuuzwa kwa mfumo wa stakabadhi ghalani.